And gentlemen, put your hands together for
Chekatu, chekatu.
Ndaro!
Habari za usiku jamani. Kabla sijaendelea, naomba nitoe ushuhuda kidogo. Ushuhuda wangu ni kwamba kipindi cha nyuma, kipindi nafanya comedy, mzee wangu alikuwa anaona kama ni utoto hivi. Hadi akawa anawaambia wenzake, "Ah, I say, kuna watu wanachekesha, eti mwanangu naye mchekeshaji siku hizi." Sasa baada ya kugundua kama comedy ni dili, sasa hivi ndio anashiriki kwenye kunitafutia vitu vya kuchekesha. Yaani shangaa mzee ameenda kutembea, anarudi nyumbani, anafika, "Ndaro njoo. Kuna tuvichekesho nimetupata huko hivi. Uangalie kama tunakufaa." Sasa nikiviangalia vitu vyenyewe hivyo niletea, yaani ni vitu ambavyo hata havichekeshi. Ni basi tu mtu alipata aibu huko, yeye ananiletea mimi nije nichekeshe. Wasikia tuko tumekaa kijiweni hivi. Mzee Shabana kama akiwa nakaa watu umecheka, hiyo nakaaje? Sasa kwa sababu kaongea mzee na bila mimi ni fake najichekesha. Hii kali faza. Na fake. Of course masuala ya kufake hawezi kuisha. Hakuna kitu ambacho tunapataga shida kama labda kumposti mchungaji kwenye birthday yake, kwenye caption pale. Sababu huwezi kumposti mchungaji ukaandika tiishi sana bro. Huna baya. Ni kitu ambacho hakiwezekani, lazima ufeki kidogo. Kwenye caption pale mpost kwenye caption andika, ikawa asubuhi ikawa jioni. Mwana wa Adamu akazaliwa kama punja ya Yordani na ukaishi milele kama mlima Sayuni. Mchungaji mmoja angalia, mbongo huyu ana feki. Na wabongo ndo tunajulikana kwa kufeki, wabongo. Yaani kwanza mbongo ni mtu ambaye huwa ha-appreciate kitu anachofanya mwenzake. Hata kiwe kikubwa vipi atatafuta namna kukifanya kiwe kidogo. Si unajua wale washikaji wanachezaga chezaga manyoka machatu yale anajizungushia mwilini hivi. Sasa akipita mbongo ataangalia, sio halina meno hili. Hata nyie humu ndani humu kuna jamaa amekuja yule anajifanya mchawi mchawi, boom shakala yule. Alikuwa anafanya maajabu ajabu. Kuna mbongo tunaweza kusema, huu nikigeuza ndala hivi atoboi. Yaani lengo ni kukwamisha tu, ndo plani za wabongo, yaani kukwamisha kwamisha tu hivi. Hawataki kuona maendeleo ya mwenzake. Na masuala ya vitu feki ni kawaida, vitu feki sasa hivi vimekuwa vingi, mpaka kuna wachungaji feki sasa hivi unajua. Juzi kuna mchungaji nimekutana naye kwa anatafuta nyumba ya kupanga. Nikalichukua hilo jukumu, nikamwambia twende, haina haja ya dalali hapa, twende mimi mwenyewe mitaa naipata. Nikampeleka Sinza. Nikafika nikamwonyesha nyumba fulani, hiyo nyumba ndio hii hapa, kwa hiyo utakuwa unakaa hapa. Choo hiki hapa hapo unaweka mke nini, nikawa namuelekeza. Akaangalia, kumbe ile mitaa naye anaijua, akaangalia akaniuliza, sikia, si makaburini. Nikamwambia we, hata bule sky mauza uza kibao kwa wachawi kibao. Sasa mchungaji naogopa wachawi. Mapepo utayaweza kweli? Na kawaida kuna namna ya kujua kama kitu ulichomfanyia mtu kama amekipenda au hajakipenda. Kuna namna ya kujua. Ukiona labda umemfanyia mtu kitu, ukamuuliza labda let's say umempikia mtu chakula, ukampa akala, ukamuuliza vipi hiki chakula kitamu? Akwambia ah, kitamu si nini? Ah, ajue hicho chakula kiko fresh. Ila kama labda umempikia chakula afu kamuuliza vipi chakula kitamu? Akaanza kusifia jinsia yake, jua hamna kitu umefanya. Maybe labda mdada amekuja, labda shemeji yako umempikia chakula pale, ukamuuliza shem vipi? Ugali umeiva, unasikia ah, usiwaze shem si wanaume bwana. Okay, thank you so much guys. My name is Ndaro.
Azaboy!
Tulia. Yaani koi olo ni olo unawadekeza wa watu. Hawa ni wakuja show kwa bure. Walembo kama hawa ambao ningepaswa kuna walembo wa kufaa kwa mizagamuo kabisa. Mwambwamwe. Oh, mambo vipi? Eh bana, naitwa Azaboy. Jamani, sio mpaka tuombe makofi. Kwa nilichokifanya kibidi tu mnipigie makofi. Eh? Eh bana, ngoja kidogo niwe Azaboy sasa. Habari za jioni jamani. Jamani, sio kwamba mimi sipendi kuvalishwa na hayo maduka wanaovalishaga watu. Ila hata kama wewe ungekuwa muuza duka, unaweza kumvalisha mtu ana followers 5,000. Alafu ukiingia Insta live una watu watano.
Mimi nilienda kuvalishwa sehemu moja hivyo, akaniambia oya, wetu wa kuvalisha, ila kila vazi unaongezea 10,000. Sasa si bora mniache. Mimi najua kiukweli kwamba wanaume tuna vipimo vingi vya kujua kwamba performance yako imekuwa nzuri. Ila katika kipimo kingine jamani, niwaibie. Ukitaka kuona performance yako imekuwa vizuri mpaka mwanamke akuulize unakotokea. Performance yako nzuri anakuuliza, Isaac, wewe kabila gani? Bro, hapo hamna cha kutaja kingine, wewe mwambie tu, mimi Msukuma. Utasikia katoto kakwambia mbona Wasukuma wako hivi? Unajua ushauza mechi bro. Na najua wote hapa mmesoma. Mmesoma na kila darasa huwa lina wale watu ambao hawana uwezo mkubwa darasani. Hem, tuweke wazi ambao hawana akili darasani. Sisi wale pale darasani tulikuwa tunawaita matembo. Kwanza matembo ni wasumbufu sana darasani. Na wanapenda topic moja tu, reproduction. Mtu anasoma masomo ya art ila kwa reproduction yumo. Na bora reproduction angeisoma kwamba imsaidie kwenye nectar. Reproduction anaisoma, anauliza maswali ambayo hawezi kumsaidia nectar. Wenzake wanauliza, mwalimu samani, vipi maswali ya sepals kikonyo yanaweza kaja kwenye mtihani? Ila yeye maswali anayoyauliza matembo, maswali anayouliza, eti mwalimu samani na swali. Au vinajifaa vina confidence. Ngoja mwalimu nimpige swali hapa. Eti kati ya mwanaume na mwanamke nani anasikia raha zaidi kwenye tendo? Na mwalimu matembo nayo yanajifanya eti kwamba yana confidence sasa, kumbe ni yao yanatuharibu. Yanatuharibia maadili. Unasikia sisi tunaweka mambo wazi. Usiseme tendo la ndoa, sema kujamiana. Mawalimu matembo utajua tu. Hata shuleni wenzake walimu Bright wanapewa kazi za maana. Teacher Simon na Teacher Ibla mtasimamia academic ya watoto. Ila lenyewe unasikia mwalimu Joshua njoo. Hakikisha watoto wanakimbia kwenye mwenge. Tena wafike wanaimba. Ujue ukitaka kuyajua kwanza mwanafunzi matembo ni masumbufu shuleni. Mnaweza mkafungulia library vizuri, mkiweka vitabu vyote, ila vyenyewe vinataka kitabu kimoja tu, Femina. Na bora vingeisoma vizuri ingesaidia kwamba kuanzia huku mpaka mwisho vingepata elimu. Vinachagua kipengele kimoja tu, mpendwa anti. Na mpendwa anti sijui anajikutaga nani. Mpendwa anti anajifanga ana busara sana duniani, ndio fundi wa kushauri. Na wanaoshauri wanaoulizaga ushauri wa kipumbavu sana. Unasikia mtu anauliza, mpendwa anti, pole sana kwa majukumu. Mimi naitwa Mesha kutokea Moshi. Saizi naona mabadiliko sana nilalapo kitandani. Nikiamka asubuhi nakuta kitanda kimeloa. Mpendwa anti, hilo jibu lilikuwa rahisi tu, hiyo ni balehe. Ila mpendwa anti atazunguka, pole sana Meshaka. Ufikishapo miaka 14 kwa mwanaume unapitia kipengele ambacho kinaitwa balehe. Hauna tatizo lolote Meshaki. Ila nahisi sasa hivi mpendwa anti angekuwepo sasa hizi angekuwa ameshachoka. Unajua watu wana maswali yanachosha, unasikia mpendwa anti, mimi naitwa Meshaki. Anatoka ni Mameshaki. Hana majina mazuri. Huwezi kusikia eti mtu kwa mpendwa anti anaweza majina yale kipumbavu eti anaitwa sijui Isaac. Hapana, inaitwa Meshaki. Unasikia naitwa Meshaki, natokea Moshi. Samahani mpendwa anti. Mimi nimefeli mtihani wa darasa la 7. Naomba unishauri. Nifanye kazi gani? Mpendwa anti saizi angekuwa ashavurugwa, anasema Meshaki, acha upumbavu. Huna elimu, unataka ufanye kazi gani? Utasikia kasi yake akatokea huko Mbeya, mpendwa anti, wana majina nao ya ajabu. Naitwa Sikujua. Mpenzi wangu yuko Morogoro na mimi nipo Mbeya. Je, mapenzi yetu yatadumu? Mpendwa anti. Mpendwa anti naye ni mjinga, sijui naye alikuwaga matembo darasani. Unasikia mpendwa anti hapo anaanza, angekuwa sasa hivi sasa ashachoka, mpendwa anti anakuambia kweli sikujua.
Mtu huko Mbeya kwamba huko haoni wanawake, we mpumbavu, mtaachana tu. Na matembo darasani, matembo msishangae kwamba hayajakuwa, ndo haya tunaishi nayo, ndo haya tutumiaga nani message zao, save namba yangu kwa connection, ku view status na kubadilishana biashara. Wewe utabadilishana mawazo gani Meshaki? Meshaki tutabadilishana mawazo gani? Baada ya muda ndo vinakuwaga visumbufu. Umesha save namba yake, kaka vipi kwa Dar es Salaam kuna kazi naweza kufanya? Matembo huwa yanakuwa hayafi. Ndo haya haya baadaye yanakuja kutusumbua, madalali ya vitu used. Mwisho siku anakuja kuuza hadi pete za harusi used. Maana matembo, tulikuwa watu wa tembo moja shuleni, lile ni tembo la matembo. Lilikuwa gari ya tuzeti hadi vitu used pale pale shuleni, naambia ah, oa. Huu hapa uji mwanangu. Sema uji used. Umenywa mara moja tu mtu kapiga. Jamani, naitwa Azaboy.
We unatamani ukipata ukinunua kama una 18 upate zawadi gani, ya kusafiri au kupiga simu bure mwaka mzima? Kusafiri mwaka mzima au kupiga simu mwaka mzima? Ngoja. Wewe niambie, umenunua kama una 18. Sasa katika zile zawadi ambazo ukinunua huu msimu wa promotion, zile zawadi zile unatamani ipi, ya kusafiri au kupiga simu mwaka mzima? Ni hao ni wanaotaja kusafiri ni wadada tu. Wakaka mnataka kufanya nini? Kupiga simu. Kwa hiyo wanaume mnataka kupiga simu, wadada mnataka kusafiri. Kwa hiyo ngoja nikwambie sasa, wewe mwanaume uliyemleta dada hapa kwenye show, mnunulie simu dada, jinunulie na wewe, wote mshinde. Mmoja asafiri, mmoja nani? Au anampigia simu. Si mtakuwa mmebalance. Sasa hapo sasa mdada atakaposafiri, alafu simu zako unazopiga ni simu za kawaida, sio WhatsApp. Alafu simu amechukua simu, anafika kule, ana switch on, ana switch off data, anakuambia sikiliza, huku mtandao wa shida. Rudisha simu yangu. Rudisha. Anyway, but still unaweza ukapata vyote. Wewe ukinunua simu kwa msimu huu ambao ni wa promotion, unaweza ukapata vyote. You might travel as well as get jinsi ya kupiga simu mwaka mzima. Alafu hizi zawadi zote mwaka mzima, unasafiri mwaka mzima, unapiga simu mwaka mzima. It's just you to choose. Piga mpaka mwezi wa 6, unakausha kidogo. Naambia watu I'll be off for some time. Nitarudi kupiga simu. Yaani ukiona kupiga simu ujue nitarudi kupiga simu mwezi wa 7, wa 8. Kumbe usiku wago unaongea kutu. Give it up for Joel Master!
We nini? Nini? Toka. Shenzi. Pumbavu. Shenzi. Bobby. Chule chule bubi. Nakupenda kimapenzi mpenzi. Man! Sipendi watoto. Sipendi sana watoto. Why? Kwa sababu ya utoto wao kufuatana fuatana tu, mimi naenda kutafuta mademu afu unakuja nifuata fuata fuata. Pumbavu. Shenzi. Mimi sipendi watoto. Yaani mimi najiuliza hivi, nyinyi wanawake mnapata nguvu wapi ya kulea watoto? Jamani, chuchu langu, maziwa yangu. Alafu wewe kwa sababu ni mwanangu wewe unataka kulilia maziwa kama yako yani. Yaani unalilia kama yako yani. Na kuonea huruma nakupa unyonyo unaning'ata. Unaning'ata. Yaani mimi nakuonea huruma kabisa na ah mama, ai hapo. Unaning'ata, unaning'ata. Acha pumbavu zako. Unaning'ata mimi. Man, mimi sipendi kabisa watoto, na sipendi watoto kwa sababu ya makusudi yao. Watoto na makusudi nyie. Watoto. Yaani unakuta mtoto umembeba kwa upendo. Lakini yeye yuko na makusudi, anakukojolea na kunyea alafu analia mwenyewe. Nini hiyo kama sio makusudi?
Na ukimpiga na mama yake na wazazi ndio mnasababisha watoto wanakuwa wanadumaa hivyo. Ukimpiga anakwambia, Juma, kwa unapiga mtoto? Kwani huoni kama ni mtoto haelewi? Mtoto hapo kichwani, ah, kumbe mimi ni mtoto. Sielewi. Au sio? Anakula mchanga. Jamani, mbona mtoto anakula mchanga jamani? Juma, acha mchanga. Mimi si mtoto, sielewi. Mimi mtoto sielewi. Anaenda kuchezea kisu. Juma, acha kisu jamani. Ah, mimi mtoto sielewi. Mimi sielewi. Mimi sipendi watoto, sipendi na sipendi watoto kwa sababu hii tabia ndio inaendekeza. Yaani mtoto eti hataki kufokewa. Ukimfokea analia. Unalia nini? Unalia nini? Yaani eti unamfokea na eti ili anyamaze eti lazima umwimbie nyimbo. Na sio nyimbo, eti ni nyimbo yao fulani vile ya Euwe. Yaani kwamba na sio tu nyimbo ya Euwe, anataka eti umwimbie nyimbo ya Euwe afu umembeba huku unambembeleza eti Euwe. Let me ngoja kwanza. Hebu ngoja. Mimi huwa najiuliza hivi yule jamaa alikuwa anatengeneza nyimbo ya Euwe ali wasanii. Yaani kwamba na yeye eti alikaa akaanza kutafuta melody. Nyimbo gani ambayo nikitoa ambayo itagusa watoto? Nyimbo gani ambayo nikitoa mtoto atalala? Nyimbo gani ambayo nikitoa mtoto atasema yes, hii nyimbo kali. Akawa anazunguka koko na mashairi nini anaimba. Atafuta melody. Ewe, hey, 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 baby. Ah, no, hii kwa ajili ya mademu hii. Hii watoto hii. Hii macho. Akasema okay, ngoja tafuta nyingine hii hapa. Ewe, ewe, ewe. Ewe na mama. Uwe, uwe. Akaona hii kwa sababu ya masela hii. Ngoja nitafuta. Aka okay, ili mtoto anyamaze lazima umbebe, au sio? Ukimbeba lazima kama atikisika pale. Eh. Eh, u. Ha? Eh, u, we. Ha? Eh, uwe, mtoto analia. Eh, eh, uwe. Na uzuri wake anakupa option ya unachokifanya. Eh, uwe, mtoto mama yake anapika. Na uzuri wake huyu jamaa alikuwa anatoa nyimbo nyingi nyingi. Alitoa nyimbo ya kufanya watoto walie na nyimbo ya kufanya watoto wacheke. Nyimbo yake mimi naikubali ile ya ajijijiju. Atatatata. Abu. Akakaka. Na unajua watoto ndio pumbavu, yaani watoto ili wabembeleze eti lazima uwe kama wao. Yaani unakuta mimi ni meneja, bosi, afisa masoko. Nikiwa ofisini naanza jamani acheni upumbavu, fanya kazi. Pumbavu nyumbani. Abu. Atatatata. Dolini. Dolini. Taka mama. Mama atembea. Mama akakikikiki. Unakuta hata Diamond mwenyewe yupo pale ofisini, jamani, jamani acheni upumbavu, acheni ujinga. This is industry. Natokea rayvanny, acha upumbavu, toa nyimbo kali. Nyumbani Tifa. Ajajajajaja. Ai. Abu bu bu bu. Na uzuri wa Diamond aliweza pia kuachana na nyimbo nyingi pia. Kwa hiyo naye pia alitoa nyimbo kwa ajili ya kubembeleza watoto. Kwa hiyo kuna nyimbo yake ile na amemshika Tifa anamfanya ona na na ona na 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 ona na na ona na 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 na. Man, mimi sipendi watoto kabisa nawaambieni. Kwa sababu watoto wana upumbavu mmoja. Mtoto kitu cha kuliza halii. Ila kitu cha kufurahisha analia. Mtoto kidondoka halii. Ukimcheka. Thank you to Joel Master Classic Funny Guy. Bobby.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.